Jambo ambalo kuwa ni namba 5 katika ilani yetu ya uchaguzi, kifungu namba 5 cha afya. Afya ina mporomoko sana. Afya imeporomoka sana. Afya, Wizara ya Afya inakusanya kodi kuliko TRA. Yaani Wizara ya Afya inakusanya kodi inawashinda TRA. Hakuna mtu unaambiwa kwamba kila nani wanasema kwamba nini bima kwa wote, bima kwa wazee, bima kwa wote. Lakini ukienda kwa bima, bima zina vifungu kadhaa wa kadhaa. Kuna vifungu vingine unaambiwa hivi kifurushi. Ukienda hospitali fulani wanakuambia kifurushi sisi hatupokei, wakati tayari wewe umetoa pesa kule, inakusanya kule. Unakwenda kifungu kingine unaambiwa dawa hizi hazipo, dawa hizi hazimo kwenye bima. Sasa wananchi wangapi? Kama mkuu wa mkoa aliwakuta wale bibi zetu na mama zetu huko vijijini waliko, ambapo kuwa wao hawathubutu hata kufika pale hospitalini. Kwa hiyo suala la afya ni suala ambalo kwa tutalishughulikia kwa kina. Kujenga hospitali na zahanati kwa wingi si kukamilisha takwa la kiafya. Takwa la kiafya linataka utendaji. Takwa la kiafya linataka madaktari bora. Takwa la afya linataka utawala bora. Takwa la kiafya linataka kila kona iwe imekavu. Sasa leo hospitali unakwenda na mgonjwa kwa sababu huna hela, huna tiba, watu wanakufa, ushahidi tunao. Hili jambo NCCR Mageuzi tutalisimamia kwa kina. Na yote kwa yote, jambo ambalo kwa linawasimamia zaidi hao waganga pamoja na afya kuporomoka ni maadili. Nchi imekosa maadili. Kila mmoja ana ndevu kama kambare, anajiona yeye ni mbora kuliko mwenzake. Serikali inatengeneza wizara za tamaduni, wizara ya michezo, utamaduni na nini. Utamaduni ni nani? Ni nani? Ni tunasema utamaduni ni malengo yetu ambayo kwa tumejiwekea, ambayo kwa yanatuongoza, tunakwenda nao kila siku, ni maadili. Sasa nchi imekosa maadili, watu hawana maadili. Sheria zipo, lakini mabaya yanajengwa mitaani. Sheria zipo, vituo vya petroli vinajengwa mitaani. Sheria zipo, wala hawakatazi, kwa sababu tu mtu anajiona kwamba yeye ana mamlaka fulani, anaweza kwenda kwa fulani akamuomba, anakubalika. Kila mmoja sasa hivi anafanya anavyotaka. Anaweza kukaa na mkewe akagombana, kesho akatunga nyimbo, na nyimbo hiyo inatua kwenye mitandao, nyimbo hiyo inatua kwenye vyombo vya habari, tena vya serikali. Sisi ni walevi, tunakesha baa, je, walevi? Na nyimbo hizo zinaimbwa kila siku kwenye vyombo vya habari. Watoto wanarithi nini? Maadili gani hayo? Ndivyo tulivyoumbwa sisi. Watu wanaingia katika mitandao ya YouTube, sijui mitandao gani, sijui mitandao gani, sijui mingine hata sijui ya TikTok, sijui na nini. Unakuta mtu anatukana, unamtukana rais, unatukana wananchi. Maadili gani haya? Tena Mtanzania huyo. Ukosefu wa maadili. Mtu anafanya anavyotaka. Anajipambanua, ukitaka fungua tabu hii utaniona hivi, utaniona hivi. Nani anataka kukuona wewe? Si akuone baba yako na mama yako. Nani anataka kukuona? Maadili yameporomoka. Kwenye maadili mambo hayo hayapo, ni matusi. Sasa hivi unashindwa hata kufungua vyombo vya habari kama vile TV, unakuta michezo ya Bongo Movie. Huwezi kukaa na mama yako ukakaa ukaangalia. Huwezi kukaa na mama yako na mkwe wako, huwezi kukaa. Inabidi kama una nyumba unakaa na mama yako utengeneze TV mbili kama huna uwezo, ili moja akae na mama yako na moja ukaangalie wewe chumbani kwako, kwa sababu maadili hakuna. Kila anayekaa anasema Bongo Movie, Bongo Movie, anakwenda tu, anakwenda anaact anavyotaka, anajiachia anavyotaka na inachukuliwa. Zamani haikuwa hivyo. Zamani kulikuwa na taasisi maalumu zinachuja hiki kiende katika media na hiki kibaki katika nani dabu. Lakini leo kila mmoja anaamua. Sasa NCCR Mageuzi hayo ndo tunakuja nayo sasa.